Karibu katika tetesi za soka leo barani Ulaya, ikiwa ni Jumapili ya tarehe 16 2024. Karibu tuweze kutazama tetesi za soka barani Ulaya. Tuanze na Man United ambao wameanza mazungumzo ya ndani kabisa kuhusu uhamisho, wakiweza kumpata beki wa Bayern na huyu jamani Mholanzi anafahamika kama Matthijs de Ligt ambaye ana thamani ya takriban euro milioni 50. Na Man United hawana nia ya kufikia thamani ya Everton ya pauni milioni 70 kumnunua mlinzi wa Uingereza Jarrad Branthwaite, na watatishia kuachana na mkataba wowote baada ya ofa ya awali yenye thamani ya hadi euro milioni 43 kukataliwa. Klabu ya Arsenal ya wanawake wana nia ya kutaka kumnunua kiungo wa kati wa Barcelona ya Uingereza ya wanawake pia Keila Oasis, na Valencia wamewasilisha ombi lao la pauni milioni 25 kumnunua mshambuliaji wa Man United Mason Greenwood mwenye umri wa miaka 22, huku mshambuliaji huyo wa Uingereza ambaye pia amekuwa akihusishwa na Juve akitaka kusalia Hispania baada ya kucheza kwa mkopo na klabu ya Getafe msimu uliopita kama tulivyoona. Mshambuliaji wa Uingereza Jack Grealish huyu anaweza kutaka kuondoka pale Man City baada ya kuhangaika katika kikosi cha kwanza msimu ulioisha, lakini mshahara wake mkubwa na mkataba wake hadi 2025 unaweza ukawa kikwazo kwa sababu bado na mkataba wa kuishi pale viunga vya Etihad hadi 2027. Kwa hivyo kidogo inaweza ikawa changamoto kutokana na timu ambayo wataenda, endapo wataweza kutoa kiasi cha pesa cha mshahara anaolipwa au je, wataweza kuvunja mkataba. Basi AC Milan ilituma skauti kumtazama Armando Broja akicheza na Albania dhidi ya Italia Jumamosi, huku klabu hiyo ya Serie A ikitathmini uwezekano wa kumnunua mshambuliaji huyo. Lille wamekataa dau la pauni milioni 42 kutoka kwa klabu ambayo haijatajwa jina la mlinzi wakati wa Faransa Leny Yoro ambaye amekuwa akihusishwa kutaka kuhamia klabu ya Liverpool na Man United, lakini inasemekana anapendelea uhamisho wake wa kuelekea Real Madrid huko kukutana na miamba kadha wa kadha. Basi pia mlinzi wa Man United Victor Lindelof analengwa na mkufunzi mpya wa Fenerbahce Jose Mourinho ambaye pia ana nia dhahiri ya kuweza kutaka saini yake. Jose Mourinho ambaye ni kocha mpya wa klabu ya Fenerbahce ambaye amejiunga kwa msimu huu, na pia mchezaji huyo pia aliwahi kufanya naye kazi wakati akiwa kule Sweden. Na sasa Man United wameungana na AC Milan na Borussia Dortmund kuinda mshambuliaji wa RB Leipzig Oghenetejiri Odijinaga ambaye alifunga mabao 4 katika michezo minne akiwa na klabu yake ya taifa ya Austria wakati wa michuano ya hivi karibuni ya Europa kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 17. Na Man City wanalenga kuteka nyara uhamisho wa Real Madrid wa kiungo wa River Plate Mwargentina huyo Franco Mastantuono ambaye ana kipengele pia cha kuweza kuachiliwa kwa pauni milioni 45. Hivi karibuni Liverpool ilifanya uchunguzi kuhusu mlinzi wa klabu ya VfB Stuttgart Florian Waldemar Anton ambaye yuko kwenye kikosi cha Ujerumani kwenye Euro 2024 na kipengele cha kutolewa cha Euro milioni 22 ndipo watamhitaji. Pia klabu ya Juventus wamesonga mbele ya Borussia Dortmund katika kujaribu kumsajili winga wa Manchester United Jadon Sancho ambaye alitumia kipindi cha pili cha msimu uliopita kwa mkopo katika klabu hiyo ya Ujerumani. Kwa hivyo wanahitaji waweze kumchukua.